Kuanzia leo tulivyokaa hapa, ndio hiyo mwanzo na mwisho mimi kukutana. Hata nitakapokuwa barabarani, naomba usije ukaniita, maana utanitia aibu. Wewe ni mwathirika. Nadhani utakuwa umenielewa.
Hey, jamani Shazma umependeza.
Asante.
Naambie.
Laika rafiki yangu, umeondoka, hata mawasiliano, hata simu rafiki yangu umenisusa hivyo.
Sasa jamani, mawasiliano mimi na wewe niliondoka nikiwa sina. Na si unajua nipo ndani mwenzio.
Haya, ongera mwaya, lakini hata hujaniambia kama unakachanga.
Usijali bwana. Vipi lakini una mpango gani na kakaangu?
Laika rafiki yangu, ndio hivyo, Loni mimi naishi naye sasa hivi, japo bado hajakaa sawa, bado mjeuri.
Kwa hiyo unavyofikiria unahisi kabisa nakupenda.
Kwa mimi ninavyomuona Loni, kiasi ameanza kunielewa, ila japo sina uhakika wa 100% moyo wake upo vipi.
Sasa mimi cha kukushauri tu rafiki yangu. Naona tu bora yani uachane naye kabisa kakaangu. Kwa sababu hana hisia zozote na wewe. Niliongea naye maneno aliyoyaongea. Nashindwa hata cha kuambia. Wewe fanya tu maamuzi kama mwanamke.
Haya rafiki yangu, mimi wazo lako nitalifanyia kazi. Alafu nikipata majibu nitakuja kukuambia.
Basi sawa, nakuona mwenzangu unang'aa tayari.
Nice, ushashusha. Sasa hapa nachotaka mimi twende kwa nyumbani nikamwone mtoto.
Unaelekea wapi?
Nimetoka matembezi hapa naelekea nyumbani.
Ah, sawa. Ni bora tumekutana hapa. Maana mimi mwenyewe huko nimetoka kutafuta chumba.
Tafuta chumba? Pale vipi?
Kule nataka nihame. Maana tunaona sister amerudi amechukua chumba kingine. Siwezi kuendelea kulipa vyumba viwili, ingalikuwa hata maisha yangu wenyewe sina kazi ya kueleweka.
Kwa hiyo unahama au tunahama?
Nataka kuhama.
Ha? Sasa pale tupo wote. Unahamaje peke yako? Mimi unaniacha wapi?
Shazma, unajua yale matatizo ni muda sasa umepita. Na wewe pale nyumbani kuna nyumba ya bure. Kwa nini uendelee kutangatanga? Mimi cha kushauri ni kitu kimoja. Hebu acha mambo yote. Acha utoto wote. Kwa nini uendelee kutangatanga? Rudi tu nyumbani kwenu kaishi.
Loni, unajua kabisa kwenye ile nyumba kila kitu kimeibiwa. Pale lilipojengwa kama jengo. Mimi nikae kwenye gofu lile ambalo halina chochote. Na wewe mwenyewe mazingira yangu unayaona. Sina kazi yoyote mimi hapa.
Kwa hiyo unahitaji kuhama na mimi.
Yaani hapa la msingi tutoke wote. Maanisha tuhame wote, mimi na wewe. Sio ni uhame wewe tu, afu mimi nikabaki pale.
Basi sawa, twende tukahamishe vitu basi.
Kwa hiyo Loni, ulivyokuja nyumbani kuniomba msamaha, msamaha ulikuwa kinafiki eh? Nilijua tu ulikuwa umaanishi. Kwa hiyo ndio umeamua sasa hivi kunioneshea kabisa, yani mnapita baba yale mmeshikana mikono.
Nilikuwa namaanisha.
Ila nilikuja kukuomba msamaha kutoka moyoni kabisa. Na kikawaida mtu anapokuja kukuomba msamaha anakuwa amelitambua kosa lake. Lakini umeshindwa kunisamehe. Ulitaka mimi nifanye nini?
Bado hujasema. Mpaka useme.
Nisikilize Angel. Mimi siko hapa kwa ajili ya kumuumiza hata mmoja kati yenu. Ila ni vizuri tumekutana. Ninaweza nikaongea ukweli mbele yenu nyinyi wote wawili. Najua Angel unanipenda hata kama ulishindwa kunisamehe. Na Shazima naye unanipenda. Maamuzi yangu juu yenu, mimi nahitaji kuishi na nyinyi wote wawili.
Unasemaje Loni? Yaani mimi nikaishi nyumba moja na mbwa?
Umesikia anavyoniita? Umemsikia? Mimi mbwa.
Nisikilizeni nyinyi. Mimi sijawaita hapa mje mgombane. Ila yoyote zidi yenu atakayekuwa tayari kuishi na mimi atanifuata.
Afu wewe jishikilie hizo akili zako.
Hivi kweli? Kila sasa tu yani nimwachie mwanamke mwenzangu mwanaume niliyempambania kwa miaka mingi.
Hivi Angel, baada ya kuharibu furaha yangu, ulitegemea mimi nitakubali furaha yako itimie? Hilo haliwezekani. Loni, najua hujawahi kunikosea kitu chochote, ila kwa hili utanisamehe.
Kazi iliyonileta nimekaribia kuimaliza. Sasa basi, nikuombe kitu kimoja. Jitahidi kuishi nao wanawake vizuri, kwa sababu ni wanawake ambao wanakupenda sana.
Ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana, ya dunia yananichanganya, ya dunia yanauma sana. Lazima ujue kwamba dunia mapito, chezea ujana, mwisho wa siku majuto, majuto, majuto.